Mashamba ya serikali tumeamua kuwekeza kwa ajili ya mbegu kwa ajili yenu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachokiomba kwenu, yale maeneo yote kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo yameainishwa ni ya mifugo, tunaomba sasa maeneo yote yale sisi tuonyeshwe kama wafugaji, na sisi wizara tumesema tuko tayari, tunataka kushirikiana na Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili maeneo yetu yote tuweze kuyatafutia hati yasomeke ni ya wafugaji. Hii Mheshimiwa Rais anataka kwenda kutibu migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Wafugaji tumekuwa tukihamahama, tukishahama wakulima wanavamia maeneo yetu, lakini tukishayachukulia hati yakawa ya kwetu, hata wakivamia hati itasoma ni ya kwetu na watalazimika kutupisha ili tuendelee kufuga kisasa zaidi. Kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwenye halmashauri zetu zote, timu yetu itarejea Geita, tutapita maeneo yote ili tuanze huo mchaka mchaka. Tunachotaka kukifanya ni ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kitajiri, ufugaji wa kibiashara. Tunataka kuondokana na ile notion, hadithi iliyozoeleka kwamba wafugaji nyumbani kwao ni porini. Sio kweli. Nyumbani kwetu sisi sio porini, nyumbani kwetu hata mjini tunaweza kufuga. Kama mtatupangia vema mipango miji, tutaweza kuishi salama kabisa. Kwa hiyo tumeamua na Mheshimiwa Rais ametuelekeza tutekeleze hili ili mifugo yetu isiendelee kupata tabu.
Jambo hili tumekuwa tukiliota mara nyingi sana, kuanzisha programu na mpango wa kuchanja mifugo ili kuongeza thamani. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na mimi ninaamini katika mkoa wetu wa Geita ni sisi umetuchagua mmojawapo wa kufanya zoezi hivi leo. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki sana. Tumepata bahati sana wanachato, tupige makofi kwa jambo hili. Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe shukurani na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi kwenye sekta hii ya mifugo. Jambo la kwanza, kama unavyoona, tumejengewa mnada huu wa Upili. Huu mnada wa Upili ni mnada wa kikanda, ndio mnada mkubwa kwenye kanda hii ya Ziwa Victoria. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ameeleza mtaalamu, una zaidi ya thamani ya bilioni 3.7. Na hii ni hatua ya kwanza. Kuna flyover kwenye mchoro wake ambao kuna majengo mengine yatakuja huko. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Mnada huu ni muhimu sana kwa wafugaji hawa. Walikuwa wanafuga hawajui watauza wapi mali zao. Leo hii hawaendi mbali, wanauza hapa hapa. Hawa usione hivi, wana pesa humo mifukoni, acha ujanja nakwambia, kwa sababu wanauza hapa hapa. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutujengea mnada huu.